Jambo la pili anasema ni Suyuti ni shurbul khamri, ni unywaji wa pombe. Katika mambo ambayo yanampatia mtu mwisho mbaya, yani anaondoka kwenye hii dunia akiwa na hiyo hali, anahesabiwa ni mtu kaondoka kwenye hali mbaya, ni shurbul khamr, ni unywaji wa pombe. Pombe hii inayoifahamu nyinyi, pombe kama pombe, asili ya pombe neno khamrun, neno khamr, unapolisikia neno khamrun kwa lugha ya Kiarabu ni alkhimaru allati tughatti ra's almar'a, ni kitambaa anachokifunika mwanamke kichwani mwake. Kitambaa ambacho mwanamke hukifunika kichwani mwake kinaitwa khimar, sio himar, bil kha, khimar, khimar. Na kutokamana na neno hilo ikatumika khimar au khamrun kwa maana ya pombe. Kwa sababu gani? Kwa sababu pombe inafunika akili. Yani pombe ikiingia kwenye mwili wa mtu, ile akili inakuwa haina tasallut wa malaka, inakuwa haina nguvu tena, bali inaendeshwa na ile nguvu ya pombe iliyokuja juu yake. Kwa hiyo pombe yenyewe kazi yake ni kufunika akili, anakuwa mtu hajielewi kabisa anayoyatenda. Na ndio mnafahamu kuna mambo nishakuambieni hapa. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jauzi katika kitabu chake kimoja anaelezea hali ya watu waliokuwa wanakufa, yani matukio ya watu waliokuwa wamekutwa na umauti. Akataja watu waliokutwa na umauti wakiwa ni waimba mziki, akataja na watu ambao wamekutwa na umauti wakiwa ni walevi. Mmoja katika hao walevi alipokuwa anaambiwa sema la ilaha illa Allah kwenye hali ya sakaratul maut, sema la ilaha illa Allah, anasema mimi siwezi. Sema la ilaha illa Allah, sema siwezi. Neno linakuwa zito kwake yeye, na mdomo umevunda harufu ya pombe. Pombe nashindwa, anashindwa kutokana na ile pombe kulitamka neno la la ilaha illa Allah. Ama wa mziki kataja pia yule wa mziki, na wanaambiwa sema la ilaha illa Allah, anaimba mziki wake. Sema la ilaha illa Allah, anaimba miziki alikuwa na ameihifadhi kichwani. Pombe ni kizuizi cha kupata husnul khatima, kwa sababu akili yako imefunikwa, haiwezi kuona rushdun, haiwezi kuona muongozo pombe hii. Lakini pia ndugu zangu, yawezekana ukasema mimi pombe siwezi kunywa, mimi pombe siwezi, mimi sio mnywaji wa pombe, mimi nikanywe Castle Lager, sijui nikanywe Kilimanjaro, sijui nikanywe pombe ya kienyeji, siwezi, mimi sio wa huko. Lakini pombe ina anwaa, pombe ina sampuli mbalimbali. Kila chenye kufunika akili na akili ikawa haina uwezo wa kutamallaki inaitwa pombe. Mfano wa pombe ni bangi, madawa ya kulevya, mirungi, pariki na vinginevyo. Vyote hivi tukhamiru ras wal aql, vinafunika ile akili ya mtu. Umauti ukimkuta mtu aliyefunikwa na akili kiasi hichi, hawezi akasema la ilaha illallah, wala hawezi akafanya toba akamrejea Mola wake, wala hawezi kujikurubisha kwa Mola wake kwa aina yoyote ile. Na akiondoka huyu anaambiwa huyu ameondoka akiwa na mwisho uliokuwa mbaya. Mtu anakufa hali ya kuwa anatamka, anazungumza matusi. Mtu anakwenda kukutana na Mola wake, mdomo na akili zimeharibika kwa kinywaji na kilevi. Ana mwisho gani mzuri mtu huyu? Na kila venye kumlevya mtu, yani kila chenye kulevya wewe kinakutoa akili kabisa, unashinda kujiendesha. Kitu ni pombe hiyo. Usidhanie pombe maana yake tu peke yake ni ile ya kunywa, ukakaa kwenye baa pale unakunywa ndio pombe peke yake. Hapana. Chochote kinachofunika akili yako hiyo ni pombe. Kinazuia mtu huyu kuondoka duniani na hali nzuri.